Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni zoezi la kuvusha wanafunzi kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili katika eneo hili la Nyakasanga, mto Nyakasanga, ambapo eneo hili hivi sasa mawasiliano ya barabara yamekatika na kusababisha kadhia kubwa sana na adha kubwa kwa wavukaji wanaotumia eneo hili au mto huu, ikiwemo wanafunzi. Na zoezi linaloendelea hivi sasa ambalo tunalishuhudia mbele yetu hapa au mbele yako mtazamaji ni zoezi la kuvusha wanafunzi kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine wa pili. Kama unavyoona hapo, maji ni mengi na ni kadhia kweli kweli na ni adha kubwa sana kwa wanafunzi hawa. Kwa hiyo wasamaria wema hawa vijana katika eneo hili la Nyakasangwa wanajitolea kuwabeba watoto hawa migongoni ili kuwavusha upande wa pili wa barabara au upande wa pili wa mto. Kama unavyoona hivi sasa ni zoezi gumu sana, zoezi gumu sana ukizingatia maji ni mengi, maji yanakwenda kwa kasi kubwa. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, Dar es Salaam. Sio kwingineko, Dar es Salaam, manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, eneo la Nyakasangwa huku. Haya ndio mambo yalivyo hivi sasa wakati huu mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo eneo hili la Nyakasanga ambapo mto wake ni mkubwa unatiririsha maji haya. Zoezi hili ni gumu kweli kweli kama unavyoshuhudia. Vijana hawa wanajitolea, wengine wanatoka upande mwingine wa pili wanavushwa pia kuja upande mwingine wa pili, na wanatoka upande wa pili kwenda upande mwingine wa mto ili kuhakikisha vijana wanavuka salama. Maji ni mengi sana, kwa hiyo pia wanapovuka wanatumia utaalamu mkubwa ili kujiepusha na maji haya kuwasomba na kuondoka nao, kwa sababu hao ni watoto wadogo sana, hawezi kuhimili wingi wa maji. Maji yana nguvu sana haya. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Omari Abdurahman, ni mkazi wa Nyakasangwa.
Hebu tuambie kadhia kubwa iliyoko eneo hili la mto Nyakasangwa hapa, hasa kwa wanafunzi na watumiaji wengine wanaotaka kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili.
Kadhia kama jiografia ya mvua huu msimu wa masika inakuwa ni kadhia kubwa sana kulingana na mazingira unavyoona ndugu mwandishi. Imekuwa ni wanafunzi asubuhi wanapotoka majumbani mwao wanaletwa na wazazi wao, kwa watakutana hapa na wasamaria wema kuweza kuwavusha mmoja mmoja, zaidi ya wanafunzi 200 kuanza kuwavusha mmoja mmoja mpaka muda wa kuwamaliza inakuwa ni kadhia kubwa sana kama unavyoona. Na kingine, mto huu pia maji huwa hujaa kwa wingi sana, na baada ya hapo huwa tusubiria kwa utaratibu ili maji kuweza kupungua katika mto huu ili mambo mengine yaweze kuendelea ya uvushaji. Kwa hiyo kero yetu kubwa ni kuweza kuangalia uwezeshaji wa kuweza kuboresha hili daraja ili hawa watoto wetu iweze kuwa sehemu salama katika masomo yao, kwa sababu kwa mvua ikizidi, mvua inaweza ikanyesha Mbezi mwisho huku huku tukakosa mvua, lakini tukapata ugeni wa maji yalikuwa ni mengi sana. Ndugu mwandishi, kama hali unavyoiona, si jambo la mashala, ni jambo ambalo linahatarisha maisha ya watoto wetu, na pia tushapokea baadhi ya vifo mbalimbali vya watoto katika mto huu. Kwa hiyo kero imekuwa ni kubwa sana sana sana. Naam.
Watoto hao wanasoma shule gani? Wanatoka hiyo shule na kwenda wapi? Na kadhia hii ya kuwavusha ni imeanza lini?
Siku nne nyuma hapa ndo kadhia imeanza, kwa sababu maji mvua ilivyozidi kuzidi hapa, watoto wanasoma shule ya Nyakasangwa ambayo iko Msigani na kaletwa na kuletwa huu mto, wanavuka wanapelekwa sehemu kwa Kinondoni. Naam.
Na kuwavusha huku kuna hela yoyote mnawachaji au ni usamaria wema tu?
Hapo ni usamaria wema wa majirani tu kuangalia kila mtu na mtoto wake na kujitolea vijana hapa kuweza kuwavusha watoto. Hakuna hata senti 5 watu wanachukua.
Idadi ya watoto 200 ni wengi sana. Sasa mnafanya fanyaje sasa kuhakikisha watoto hawa pia wanatoka asubuhi wanakwenda shuleni wanapata masomo yao kama ilivyo ratiba inavyopangwa katika masomo?
Kwa ratiba muda unazidi, mvua inaweza ikanyesha mpaka saa 2 au mto ukakutwa umejaa. Kwa utaratibu lazima tukae kusubiria. Watoto 200 kuwavusha inakuwa ni kuchukua muda mrefu sana, na hakuna mtu anaweza kuwavusha watoto watano kwa wakati mmoja. Wanavusha mtoto mmoja mmoja kama unavyoona hapo, na kadha wa kadha, kwa utaratibu kuhakikisha watoto wote wanafika mashuleni mwao.
Na umesema tukio lilitokea la mtoto mmoja kusombwa na maji, ilikuwa kuwaje?
Ni watoto wa Samaria walikuwa hawajafika kwa muda huo, walitaka kujivusha wenyewe, kwa hiyo ikatokea adha kama hilo katika. Naam.
Kwa kikubwa hapa kwa serikali, mnaiambia nini serikali ya manispaa Kinondoni pamoja na wahusika wanaosimamia miundombinu ya barabara?
Tunaiomba serikali yetu ya awamu ya tano hii, tunaomba waweze kuboresha daraja hili, waweze kuweka defense hao watoto wetu hawa ili waweze kupata elimu zao na wafike kwa wakati mashuleni mwao. Kwa hiyo imekuwa ni adha hata kufika kwa wakati katika vipindi vyao. Unaweza kafika shuleni mpaka saa 5, saa 6. Wameshapoteza muda wa vipindi wao vingi sana. Naam.
Mtazamaji wa ITV ni mmoja kati ya mkazi wa maeneo haya Nyakasangwa akitupa ushuhuda wake juu ya kadhia mbalimbali zinazoendelea katika mto huu Nyakasangwa, ambapo vijana wamejitolea kuweza kuwavusha mtoto mmoja baada ya mwingine ili kuepusha na maafa ya kusombwa na maji haya ambayo yana kasi kubwa kweli kweli, na maji haya yamesababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, ambapo mamlaka ya hali ya hewa imetuelekeza ya kwamba mvua hizi zitaendelea kunyesha mpaka Novemba 9 kubwa.
Wewe bubu wewe. Hey. Wewe jamaa.
Kwa hiyo tahadhari wananchi wanapaswa kuendelea kuchukua ili kujiepusha na maafa au kadhia mbalimbali za kusombwa na maji kama hivyo hivi sasa katika eneo hili la Nyakasangwa.
Kwani watoto. Subiri maji yapungue kidogo.
Mtazamaji, asante sana kuendelea kuchagua mitandao yetu ya kijamii mbalimbali ikiwemo ITV, YouTube Tanzania pamoja na Facebook. Hayo ndio yaliyojiri huku Nyakasangwa. Asante.